Ndani ya Classic TV, tuko na T Style brother.
Yeah, ni aje?
Inakuwaje?
Ashwari bro.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu sana.
Sawa. Mimi nataka nianze kwenye game yako chap chap brother. Unafanya music lakini kama una relax sana hivi, inakuwaje?
Sio exclusive hiyo, imekuwa ni kitu ambacho nimekuwa nafanya muda mrefu yani maneno yanakuwepo mengi, kila mmoja ana mtazamo wake. Ila nafikiri mimi nafanya muziki wenye inawezekana ukawa unanilipa zaidi kuliko wengine pia, mtazamo wangu, kwa sababu nikitoa wimbo leo, nikikaa muda mrefu, ule wimbo unanisaidia, the more unavyozunguka nazidi pengine naendelea kuingiza chochote kitu kwa muda mrefu kabla sijatoa wimbo mwingine. Lakini pia nimekuwa nimeamua tu style ya kufanya, sio kwamba sina njaa. Alafu pia watu wanatakiwa waelewe muziki ni kazi, sio njaa. Hatufanyi muziki kwa njaa, tunafanya kwa kazi, ni kazi. Unanielewa? So inabidi tuelewe hivyo. Kazi, kila kazi sasa ina utaratibu wake. Ndio maana kuna wengine wanafanya kazi mwaka wanapumzika miezi 6, kuna wengine wanafanya kazi mwaka wanapumzika wiki. Kila mmoja ana namna yake. So mimi huwa na take likizo ya muda mrefu ya kujipumzisha kidogo, kujipa time, kuacha zile ngoma nyingi ambazo nakuwa nimezitoa naziachia nafasi basi zizunguke pia.
Sawa. Nataka nijue kitu kimoja. Una hata shows pia haufanyi, lakini unapokuja when it comes to video inakuwa noma sana, inakuwa kali sana, hata audio inakuwa kali sana. Unapataje hela yako mzee?
YouTube account yangu tu peke yake inanitosha kufanya video zaidi ya 2-3 kwa kimya changu. Labda kwa mfano kama hivi nilivyokaa kimya, nina uwezo kupitia YouTube tu peke yake, kwa sababu mimi nalipwa kila mwezi kwenye YouTube channel yangu, naingiziwa fedha. Kwa hiyo ile peke yake inanitosha, wala nisipate tabu ya kuongea vitu vingine vingi. Lakini pia watu labda wanataka ili wanione mimi nafanya shows, wanione kwenye majukwaa labda fulani ambayo wao wanayaamini. Lakini Tanzania ni nchi kubwa na tumekuwa na mikoa mingi mbalimbali ambayo sanaa zetu zinafika mbali sana. Kama sisi wengine, kama mimi muziki wangu unafika mpaka vijijini kabisa ambako hakuna umeme, hakuna nini, wanasikiliza kila aina ya mtu. Mimi na watu nakutaga wana nyimbo zangu hadi nashangaa, namkuta mtu mzima ambaye sifikiri kabisa, unamkuta na wimbo wangu kwenye simu yake, kisimu chake fulani cha Mchina, na anaicheza au anakufahamu. So ni tofauti kidogo. Kwa hiyo napokwenda kufanya show huko, sio lazima nikutangazie wewe au redio fulani itangaze. Mimi hukaa kimya kutotoa ngoma, lakini nakuwa ninaendeleza sanaa pia, kwa maana ya kwamba nakuwa tu sionekani kwenye wimbo mpya, ila ninafanya shows, nina record. Ndio maana nikirudi unaona mchizi mbona katoa ngoma kali kama ambavyo wenyewe mnasema. Ni kwa sababu nakuwa siko nje ya industry. Nakuwa niko nje ya industry labda masikioni mwako, machoni mwako, kwa sababu sijatoa wimbo mpya, lakini naishi kwenye muziki bado.
Nice. Nataka nijue pia kitu kingine. Tofauti na music, unapokuwa tu haufanyi music kama unavyosema, unajishughulisha na vitu gani?
Kuna biashara zipo ambazo watu wanafahamu. Mimi ni mkulima. Mimi kwa kifupi ni mjasiriamali, naweza kusema hivyo, sababu najishughulisha na ukulima. Mimi nalima mpaka mboga mboga zile nauza. Nauza nafuga kuku, nauza mayai, nauza kuku. Kwa hiyo ni mjasiriamali mbali na muziki, lakini pia nina biashara nyingine ambazo sijawahi kutangaza pia. Nayo ni kwa sababu hata kutangaza biashara hii ya kuku labda ya kilimo ni biashara ambayo inaonekanaga kama ya udhalili sana, yani biashara ya chini sana. Kwa hivyo nilijaribu kutangaza hii biashara pia ili kuamsha hata kijana mwenzangu, kumuamsha pale nyumbani ambaye pengine ana kamtaji kake hata 200,000 au 300,000 fulani, hajui afanye kitu gani. Kwa hiyo kupitia mimi kutangaza kwamba unaweza ukafanya biashara ya mayai, unaweza ukafuga, unaweza ukalima hata kilimo kidogo kidogo kama mboga mboga, kuna vitu kama matikiti, vitu vingi ambavyo unaweza kuwa na mtaji mdogo na ukafanya. Nilijaribu kuanza kutangaza pia kwamba mimi nafanyaga hivi vitu, inawezekana pia mtu ukiingia upande huu. Ilikuwa ni kwa sababu hiyo. So ni mtu ambaye naamini sana kwenye biashara, naamini kwenye kujishughulisha shughulisha, japokuwa kwenye imani tena tunaambiwa hakuna chochote unachoweza kufanya kwa kujishughulisha kwako, labda kikabadili hatima ya maisha yako, lakini Pia usibweteke kwa kuwa eti Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, eti ndio atakupa unachostahili. Hapana, tunatakiwa tuendelee kuweka up, kuamka, kuendelea kufanya kazi na vitu vingine vingi.
Nice one. Tuzungumzie game yako kwa sasa hivi. Director Eddie ni family ama umekuwa unafanya naye kwa muda mrefu sasa hivi?
Mimi ni mtu wa kuridhika sana. Leo nimepata baadhi ya maswali kwamba inaonekana sana na Mocco Genius, kwamba inawezekana labda anafanya kazi za bure, labda kwa Mocco Genius, labda kwa nini Mocco Genius sana, labda niko lebo, vitu vingi nimeulizwa pia, lakini watu wanatakiwa wajue mimi ni mtu wa kuridhika sana. Huwaga nikifanya kazi na mtu na nikapata ninachokitaka, sifikiriagi kwenda sehemu nyingine. Na unaweza kuona sasa nimeanza kufanya kazi na Dr. Eddie, nikaona ninachokitaka nakipata, niende wapi, nitafute nini? So unaona, nilipoanza nilikuwa nafanya kazi, imani yangu ya kwanza ilikuwa mtu ambaye angenitoa alikuwa ni Adam Juma. Sanaa yangu yote, historia yangu ya muziki ilikuwa namtafutaga mtu anaitwa Adam Juma tu. Naamini nikiweka kwenye video ya Adam Juma natoka. Ilikuwa imani yangu. Na kweli siku nilipopata video ya Adam Juma nilifahamika. Kwa hiyo it's time for Mocco Genius, it's time for Dr. Eddie. Acha tuumize, acha tuende nao.
Sawa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wale washikaji zako ambao walikuwa wanakutumia ngoma afu unabadilisha, wapo pia?
Wapo, ila nafikiri hamuwasikii kwa sababu sifanyi tena men.
Haufanyi tena? Kwa nini?
Amna, ilitokea tu kwa sababu mimi nilipenda aina ya muziki ambayo wanafanya. So nikatamani na mimi nikipita njia kama zile kunaweza kukatokea kitu. Na kweli kwenye tamaa yangu ikawa nitoke vipi mzee wangu. Sasa na ndio ilikuwa mwanzo wangu wa muziki, watu wanafahamu pale ndo mimi nilifahamika. Na baada ya kufahamika watu wakawajua pia wale washikaji. Lakini wale washikaji walikuwa hawana maajabu sana ambayo labda yangeweza kuwafanya waendelee kuwafuatilia.
Sawa. Baada ya hiyo story watu kuipata, watu wakawa na wasiwasi sasa na uwezo wako wa uandishi. Timbulo ni msanii mkubwa na ngoma kali mtaani, lakini zote kopi. Baadaye ukaja ukawadhihirishia watu, ukaachana na kukopi ngoma za washikaji, ukawa unafanya ngoma zako mpaka sasa hivi tunamfahamu Timbulo.
Sure. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukijue ni kwamba kuna time inabidi binadamu tuwe na imani pia kulingana na dini zetu, na hata wasiokuwa na dini, hata wapagani pia wana miungu yao ambayo wao wanaiamini. Yes, ndio maana kuna watu hata wanaamini tu bangi kama sehemu ya majara Rastafari, sijui wanasema, unajua I don't wanna go there, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuamini tu kwamba kuna Mwenyezi Mungu, na Mungu akiamua huyu mwanangu au kijana wangu apite hivi, atapita tu. Anajua Mungu nia yake ilikuwa ni kunipeleka pale, lakini akaamua kunipitisha kule. Ila sio kama nilikuwa sina uwezo. Uwezo ulikuwepo, na ndio maana Mungu akanipitisha kwenye lile daraja. Na baada ya hapo maneno mobu yakasemwa huko mtaani, mpaka na mimi mwenyewe pia yakawa yanani stress kwamba pengine naweza nisirudi tena. Lakini uwezo wangu wa kuandika ni mzuri, sio mbaya, ni mkubwa pia. Watu wanaamini, watu wengi wanaamini kwenye uandishi wangu. Hata ukisikiliza ule wimbo au zile ngoma ambazo nilipita nazo, mimi nilikuwa napita na melody tu. Maneno, sauti, vyote ni vyangu vile, ni uwezo wangu pia. Na kitu ambacho kilifanya wapende wimbo kama Domo Langu ilikuwa ni idea tu pia. Yes, na maneno ambayo yaliandikwa kwenye wimbo. Hivyo ni vitu vya kwanza kabisa. Kwa hivyo unaweza kuona ni vile tu kwamba watu sometimes tunasemaga ni haters pia. Wakiamwaga ku hate wana hate tu, hata kama yeah, hamna sababu ya msingi. Umepost kapicha kako kakali mzee, umejiachia, unasikia oh Photoshop. Ah, hii sio yeye huyu, hebu muangalie. Ah man. Kwa hiyo hata ile ilikuwa watu waliongea sana, lakini ni vile tu mimi nasema hivyo, ilikuwa ni haters. Ila end of the day Mungu akasaidia, mambo yakaendelea, na mpaka leo mimi naamini Watanzania mpaka leo wamesikiliza kitu ambacho wamesikiliza kutoka kwangu. Uwezo wangu mpaka saizi inawezekana nikawa pengine nimetumia hata robo tu labda, kwa sababu kazi zipo nyingi kuliko ambazo zimetoka mpaka sasa hivi.
Serious. Timbulo, hapo hapo kwenye uandishi, una uandishi fulani ambao mtu akisikiliza ngoma yako kama sio kulia basi atacheka. Sometimes ni vitu ambavyo vinatokea kabisa. Huwa unawaza nini kwenye uandishi wako?
Ni mmoja kati ya vijana ambao mimi nafikiri nawaangalia sana watu, asilimia kubwa ya watu wanapitia vitu gani, kwa sababu nimeangalia mfano mziki biashara kubwa imekuwa ni kuimba mapenzi, Sasa na mapenzi yenyewe nayo watu asilimia ngapi ambayo ya mapenzi ya aina gani inawagusa watu, ndo mimi huangalia zaidi. Nimegundua kwamba nyimbo za kuumizwa zinawafaa zaidi watu kwa sababu watu wengi wametendwa. Yaani watu wengi wana maumivu zaidi kwenye mapenzi kuliko ambao wana enjoy. Ndio maana hata juzi wakati natoa Sina Neno nilisema hii ngoma na uhakika kila ambaye atasikiliza na kutazama hii video ataona kwamba hii ngoma inamuhusu. Kama haikuhusu usipoteze muda wako, niachie, tuachie sisi ambao tuna enjoy, ni wakati wetu, tumeumizwa, tumetendwa, tumeshapitia hiyo situation. Ila na wewe inakuja mbele, lisemwalo lipo kama alipo laja. Kuna siku utatendwa, utautafuta huu wimbo.
Sina Neno kama ulivyosema ni ngoma fulani kali kwa sasa hivi, lakini pia uandishi wake kama nilivyosema hapo awali ni uandishi ambao ukisikiliza unapata kitu. Kwa mfano ni mtu ambaye alikuwa anampenda msichana lakini wazazi wake wanamkataa, si ndio?
Wazazi, marafiki, family, jamaa zile wanakuwa wana hate, yani unajua zile kwamba labda mwanaume bwana atakupa nini, mwenyewe hana kitu, unajua zile maneno mengi, muhuni. Kwa hiyo maneno yanakuwa mengi, lakini wakati mwingine wao watakuwa walikuwa wako sahihi kwa sababu walikuwa wanakuona hivyo, ila wanakuona hivyo kwa sababu ya mtazamo wao pia, sivyo ulivyo. Kwa hiyo leo unapokuja kuwa surprise, unawaonyesha utofauti, labda mahusiano yale ambayo walitegemea labda yatakuwa wiki, mwezi, wanaona yanadumu na watu mko kwenye furaha, hata wengine mnafikia kuoana, wao sasa wanaanza kuona noma. Unajua, unakuta mtu labda ulikuwa na mahusiano na msichana, ukafikia hatua hata kaka yake ukashikana naye ngumi, unajua zile, au akakutukana dada zake, matusi ya nguoni, lakini wewe ukavumilia. Time imefika umemuoa, wale dada zake wanakuangaliaje? Sometime wanaanza kuona noma sasa. Kwa hiyo ndio maana mimi kutoa wimbo wa Sina Neno niliona situation kama hizo. So nikaona sasa wimbo kama huu basi unachotakiwa wewe kufanya kijana mwenzangu, au hata wewe dada ambaye ulikataliwa, wasamehe tu makosa yote, futa mabaya yote yafute, wasamehe, waambie tu mimi sina neno jamani, wakaribishe. Yaani wewe ndio uambie mimi jamani mwenzenu sina neno, yale yote mabaya na makosa tumefuta, nimewasamehe, tuendelee na maisha.
Nice one. Nafikiri tumeongea mengi sana. Swali la mwisho tu la kumalizia hapa ni kuhusiana na wewe Abdu Kiba pamoja na Chidi. Jeraha. Ile ngoma nafikiri uliandika wewe na Chidi, lakini baadaye tukasikia Abdu Kiba ameimba. Hiyo story ilikuwa hivyo eh?
Tofauti kidogo, kulikuwa kuna msanii ambaye alikuwa ni underground anaitwa Promise. Na hata ukitazama ule wimbo ukiingia kwenye mtandao utaona umeandikwa Timbulo Promise. Wakati mwenye wimbo alikuwa anaitwa Promise. Alafu alikuja kunishirikisha mimi. Mimi nikaandika sehemu yangu na sehemu kubwa niliplay part kubwa, tulifanyaga kwa Mocco Genius ile ngoma, wakati huo Moko hayupo hapa, alikuwa sehemu nyingine. Lakini baadaye tena ule dogo akaja akachukua ile ngoma mwenyewe akaenda akairudia na kina Abdu Kiba. Na baadaye akaja mastori mengi kwamba Abdu ndo mwandishi wa wimbo na nini, Abdu ndo mwenye wimbo. Kwa hiyo zile story kidogo zilileta shida kwa sababu kulikuwa na ile misunderstanding. Mimi sikupenda kitu ambacho mimi nimekiandika afu kiende kwa mtu mwingine, afu yule mtu mwingine ionekane yeye ndo aliandika, kikaja kwangu mimi nikaimba kama copy. Ile ndo kidogo ilikuwa ni misunderstanding ambayo I thank God ilikushagaisha. We good, mimi na Abdu we good. Abdu ni mmoja kati ya wasanii ambao mimi nimeanza kuwa na urafiki na kaka yake, baadaye tukawa na urafiki na yeye, so we all like family, unajua brothers, hatuna shida.
Nice one. Cha mwisho kabisa tufunge chapter, brother.
Mimi kikubwa nafikiri mengi tumeongea. Cha mwisho ni shukrani tu kwa wanangu ambao wananiunganisha na ninyi wa Tanzania na sehemu yoyote ambao nitakuwa natazamika. Umeshanifahamu na unaendelea kunifahamu, niendelee tu kukuomba support, tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Mimi nipo na panapo majaliwa tutaendelea kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa anaendelea kutubless. One love.